Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un ametoa pongezi kwa mamilioni ya wanajeshi wa China waliopambana na muungano unaoongozwa na Marekani na kuiokoa nchi yake katika vita vya Korea, vyombo vya habari vya serikali viliripoti hii leo Alhamisi. Mzozo huo wa mwaka 1950 hadi 53 ulikuwa wa kwanza hadi sasa wakati ambapo vikosi vya Wachina na Marekani vimeshiriki mapigano makubwa ya moja kwa moja, na huku mvutano uliopo kati ya Beijing na Washington ukiwa unaongezeka. China inafanya maadhimisho makubwa ya miaka 70 ya vikosi vyake kuingia kwenye vita. China ni mshirika wa muda mrefu na mfadhili wa uchumi wa Korea Kaskazini, na Mao Zedong ambaye mtoto wake mkubwa Mao Ani-ing alikuwa miongoni mwa waliouawa, alielezea uhusiano huo kuwa karibu kama vile midomo na meno. Mamia ya watu wamekusanyika katika eneo la Plaza de la Banderas katika jiji la Cochabamba, Bolivia, kumpinga rais wa zamani Evo Morales na chama chake cha Movement for Socialism MAS. Waandamanaji hao wanataka uchaguzi wa rais wa hivi karibuni ufutwe baada ya mfuasi wa karibu wa Morales, Luis Arce, kupata ushindi mkubwa. Waangalizi wa kimataifa leo Jumatano walitangaza uchaguzi wa rais wa Bolivia wa wazi na serikali inayokuja ya mrengo wa kushoto ya Luis Arce kuwa halali, huku hesabu rasmi lakini isiyokamilika ikionyesha ushindi mkubwa kwa mfuasi huyo wa rais wa zamani Evo Morales. Matokeo hayo yana tofauti kubwa na uchaguzi wa mwaka 2019 wakati bosi wa zamani wa Arce, Morales, aliposhinda muhula wa nne kinyume cha katiba katika kura ambazo zilisababisha maandamano ya wiki nzima na kusababisha watu wapatao 36 kufariki dunia na wengine 800 kujeruhiwa. Ukaguzi wa OAS uliopatikana baadaye ulionyesha ushahidi wa wazi wa wizi katika kura. Maelfu ya waandamanaji walichoma moto vizuizi vya barabarani na vituo vya polisi katika mji mkuu wa Indonesia Alhamisi, wakati upinzani ukiongezeka kwa wakosoaji wa sheria mpya ya uwekezaji ambayo wanasema itaumiza haki za wafanyakazi na mazingira. Maelfu ya watu wameandamana katika miji kando ya visiwa hivyo tangu kupitishwa kwa muswada siku ya Jumatatu ambao unataka kuvutia uwekezaji wa kigeni kwa kukata urasimu kwenye kanuni za ushuru, kazi na mazingira. Wanaharakati na vikundi vya kulinda mazingira wamelaani sheria hiyo, huku shirika la Amnesty International likisema ni janga kubwa kwa wafanyakazi. Sophie Wilmes, ambaye kama waziri mkuu wa Ubelgiji aliongoza mapigano ya nchi hiyo dhidi ya virusi vya korona, amelazwa hospitalini katika wodi ya wagonjwa mahututi kutokana na COVID-19, ofisi yake ilieleza hii leo Alhamisi. Wilmes mwenye umri wa miaka 45 ambaye alikabidhi hatamu kwa Alexander De Croo mwanzoni mwa mwezi huu na sasa ni waziri wa mambo ya nje wa Ubelgiji, alitangaza wiki iliyopita alikuwa amepimwa na kukutwa na ugonjwa huo. Alilazwa hospitalini siku ya Jumatano. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje Elke Patten aliambia shirika la habari la Associated Press na kusema kwamba Wilmes yupo katika hali ya utulivu na anafahamu. Alisema hali yake haitii wasiwasi. Wilmes alikuwa madarakani wakati wimbi la kwanza la maambukizi lilipopiga nchi yake wakati wa kipindi cha machipuko. Alisema wiki iliyopita anadhani aliambukizwa ndani ya familia yake.